Ahlan wa sahlan mtazamaji, karibu kwenye taarifa za leo mashinani kwa siku ya leo tarehe 6 mwezi Novemba mwaka 2019. Mie naitwa Nicholas Wambua. Na sasa hivi mtazamaji, ikiwa ni maandalizi kuelekea uchaguzi mdogo wa Kibra hapo kesho yakiendelea kukamilika, makaratasi na vifaa vingine vya kupiga kura vinatarajiwa kusambazwa baadaye leo jioni. Sasa hivi tunaungana na mwandishi wetu Bwana Jeff Kirui na tupashe mengi zaidi kuhusiana na matayarisho ya siku ya kesho. Jeff Kirui, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Pengine utupe tu taarifa kamili kuhusiana na maandalizi kamili kuhusu siku ya kesho yakoje?
Naam, asante sana. Ni kama ulivyosema ni kwamba vifaa vya kupiga kura vimeweza kuwasili katika kituo rasmi za kuwasilisha matokeo ya uchaguzi huo, na zinatarajiwa kwamba zitaanza kusambazwa mwendo wa saa 11 jioni. Wale maafisa wa kusimamia uchaguzi wataanza kusambaza vifaa hivyo, lakini awali kulikuwa na taarifa ambayo tulipokea kwamba mojawapo ya mwanasiasa ambaye amekuwa akimpigia kampeni mgombea wa chama cha Jubilee McDonald Mariga, nyumbani kwake kulivamiwa, na kama unavyoona ilivyo sasa vioo vilivunjwa, milango imevunjwa, na natuarifu kwamba kuna baadhi ya vifaa ambavyo viliibiwa mle ndani. Na haya ni baadhi ya mambo yanayotokana na kutokana na uchaguzi unaotarajiwa kuanza hapo kesho. Maafisa kutoka kitengo cha kupambana, kitengo cha upelelezi wamekuwa hapa kutoka kituo cha Kilimani kufanya upekuzi, kisha wanatuarifu kwamba wataanza sasa uchunguzi kamili kubaini ni kina nani waliohusika kwenye kitendo hiki. Na hapa ni eneo la Woodley, na jamaa ambaye nyumbani kwake kumevamiwa ni mwakilishi wa wodi wa eneo wodi hii ya Woodley, na hivi sasa tutajiunga na yeye aweze kutueleza ni yapi yalitokea kwenye uvamizi huu na kiini chake ni nini haswa. Kama nilivyokuarifu hapo awali ni kwamba maafisa kutoka kitengo cha upelelezi Kilimani walikuwa hapa kufanya ukaguzi wao ili kubaini haswa ni nini kilichotokea. Na mwakilishi wa wodi wa eneo hili la Woodley Bwana Chege Mwangi Njia ndiye atatuarifu kilichotokea hapa. Karibu sana KTN News. Ni kipi haswa kilitokea upande huu nyumbani kwako? Uvamizi ulitokea mwendo wa saa ngapi na je, ulikuwa nyumbani?
Okay.
Ndakushikia.
Okay. Kwa majina ni Mwangi Njehia, MCA, Woodley Kenyatta na Golf Course. Mimi ndio nimekuwa nikilead kampeni ya Mariga na nilikuwa na intel ati naweza vamiwa. So niliweza kutoka kwa nyumba kitu mwendo wa saa 8 jana usiku, nikaenda kutafuta mahali ya kulala sababu nilikuwa na hiyo intel naweza vamiwa. But this morning kitu saa 2 na dakika 45 au vijana wamekuja na pikipiki zaidi ya 100, then wakavunja gate kama mlivyoona, wakaingia wakapata mama na watoto, wakawauliza kama niko, wakanitafuta mpaka kwa bedroom wakanikosa. Sasa ndio wamefanya hii damage, wakavunja vunja, wakapora, wamebeba TV, radio, nini, alafu wakaenda.
Na nimeona maafisa wa polisi wa upelelezi wamekuwa hapa. Je, wameweza ni kipi haswa wameweza kubaini kutokana na tukio hili?
Wamesema hii ni kama ni political thuggery sababu ya maivo. Mimi nilikuwa mwana ODM from 2007, then nikahama 2017, and these people are bitter sababu nimefanya Jubilee ikapata ground in Kibra, and we are determined and tomorrow tunashinda, wafanye nini ama wafanye nini. Askari wamesema watanipa security ya kutosha, so I know I'm safe, na naomba Mungu niko energized vile wamefanya hivyo, niko more determined kushinda and we are winning tomorrow, no doubt, no doubt about it. Yes, we are winning.
Na ni haya ni baadhi ya hisia kutoka kwa mwakilishi wa wodi wa eneo la Woodley Mwangi Njia, ambaye nyumbani kwake kumevamiwa. Na awali pia kulikuwa na taarifa kwamba kuna watu zaidi ya 20 ambao walikamatwa usiku wa jana, na taarifa tulizozipata ni kwamba walipatwa wakipeana pesa.
Naam, mtazamaji, huyo hapo ni mwanahabari wetu Jeff Kirui. Samahani tumempoteza, ila tutamtafuta muda si mrefu aweze kutueleza mengi zaidi kuhusiana na matayarisho hayo ya uchaguzi katika Katika mtazamaji, katika eneo bunge hilo la Kibra, tukiarifiwa pia kwamba huenda kukawa kuna kesi mahakamani iliyowasilishwa na chama cha ODM baada ya IEBC kukataa kutoa ile rekodi ya wapiga kura katika eneo bunge hilo la Kibra kama walivyokuwa wakiomba, lakini mengi zaidi bila.